Bless his word. And now the grace. Surely goodness and mercy forever and ever. Our Lord's Prayer, our Father in heaven. Kwa sauti. Amen. Salimia jirani kushoto, kulia, nyuma, mbele, mwambie Bwana akubariki sana. Unaweza kaa mbele zake Bwana Yesu Kristo. Asante. Hallelujah church. Tumesoma maandiko ya kitabu cha Kutoka chapter number 15, na wale wasomaji wa Biblia wanaoelewa Bible sawasawa ni ya kwamba chapter number 15 ya Exodus ni mahali ambapo kuanzia mstari wa kwanza Musa aliingiwa na wimbo wa sifa akimtukuza baba yake aliye mbinguni, akikumbuka matendo makubwa aliyokuwa ametenda. Alipokumbuka vile bahari ya Shamu ilikauka, alipokumbuka vile walipata mana wakala, alipokumbuka vile Wamisri waliangamizwa, hapo ndipo Musa akaingiwa na wimbo wa sifa. Na Bible anasema ya kwamba Musa akaimba wimbo, na alipomaliza kuimba wimbo, dada yake anaitwa Miriam, pia yeye akaanza kuimba wimbo. Wote siku hiyo walijawa na nyimbo za sifa. Wana wa Israeli wakaimba, wakaruka, wakashangilia. Na Biblia takatifu ikaniambia ya kwamba baada ya kutoka mahali pale, Musa akawa anawaongoza wana wa Israeli tena kutoka kwa bahari ya Shamu wakienda. Biblia takatifu imeniambia ya kwamba walienda wakafika ndani ya jangwa. Hawa watu wakawa na kiu na wakapata ya kwamba hakuna maji. Hawa watu wakawa na kiu ikawasumbua mpaka wanyama wao hawana maji. Na Biblia takatifu imeniambia walifanya kama vile walikuwa wamezoea, tena bado walikimbilia Musa na kusema, Musa, maji tupate wapi? Na Bible nasema pia naye Musa ikabidi akamuombe Bwana Mungu wake. Na Bible nasema ya kwamba ghafla waliweza kuona maji. Watu waliokuwa mbele waliona kisima cha maji, wakakimbia mbio ili wapate kunywa. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba despite walipata maji na wakakimbia waanze kunywa, waliyekunywa mara ya kwanza waliitapika tena. Ni kwa nini walitapika maji? Bible nasema yalikuwa na machungu, yalikuwa maji ambayo haina maana. Ilionekana kana kwamba maombi imejibiwa, lakini maombi kando na kujibiwa, walipata kitu ambacho walikihitaji, lakini hakikuwa kimekamilika, maana maji yalikuwa na machungu. Ndivyo hao watu wakatema maji chini na wakaanza bado kulia. Na ndipo tena Biblia imeniambia ya kwamba Musa akaenda kwa Bwana na akasema, maji tumeyapata, lakini Baba, maji ni machungu, hatuwezi kuona furaha ya hayo maji, maana tukikunywa ni machungu, hata kama bado tungali na kiu ndio, maji ndiyo tumeyapata ndio, lakini ni maji ambayo haisaidii, ni maji ambayo haileti amani, ni maji ambayo haileti furaha kwa maisha yetu, ni maji ambayo hatuwezi tukashangilia, ingawaje tumehitaji maji ndio, lakini Baba, maji tumeyapata ni maji ambayo inatuumiza. There are people under my voice. Kuna vitu waliomba Mungu awapatie, wengine waliomba Mungu awapatie waume, na waume waliopata ni wachungu. Wengine waliomba wapate ndoa, na ndoa walizopata ni chungu. Hata Wanakaa ndani, lakini ndoa ambayo ni chungu, hata kama wanavumilia, lakini ndoa ambayo iko na uchungu. Wengine waliomba wapate watoto, na watoto waliopata ni wachungu. Wengine waliomba wapate mke, na mke aliyepata bado ni mchungu. Nitafanya nini pasa? Nitarudi kwa yeye aliyenipatia, nimwambie Bwana, ndio nilikuomba, nikitaka nipate ndoa, lakini ndoa yangu ni chungu. My Lord and my God, I pray that may you heal my marriage, that may you heal my ways. Maana ndio kweli niliomba, lakini kile nimepata ni kichungu. Wengine waliomba wapate kazi, na kazi waliopata ni chungu. Ni kunyanyaswa, wananyanyaswa. Inamaanisha kazi ni chungu, lakini wanasema wanavumilia, wanashikilia na manung'uniko. Utaenda kwa Bwana wa mabwana aliyesema ndani ya maandiko ya kwamba atabariki kazi ya mikono yetu. Huyu ndiye Baba utamrudia ili ya kwamba akaponye kazi yako. Biblia Takatifu imeniambia ya kwamba wana wa Israeli baada ya kuvuka bahari ya Shamu walihitaji maji wakapata, lakini ikawa ni maji machungu, ikawa ni maji ambayo wasaidii, ikawa ni maji ambayo ilete amani, ikawa ni maji ilete furaha. Ndipo tena Musa bado wakamrudia, wakamlilia Musa. Musa akaenda kwa Mungu wake na akasema, Baba, maji ndiyo tumeyapata, lakini maji ni machungu. Biblia Takatifu inasema Mungu akaambia Musa ya kwamba chukua kijiti uende ukaweke ndani, na alipoweka ndani na akawaambia kunyweni maji. Walipokunywa maji mara ya pili wakapata ni matamu. Sasa uchungu ikawa imeondoka. Leo ni siku ya watu kuponywa. Kuna maeneo kuna uchungu, ingawaje ni kitu ulikiomba. Wengine uliomba upate gari, hilo gari halileti faida, ni gari tu la uchungu. Wengine uliomba uanze biashara, ndiyo biashara ulianza, lakini imejaa na uchungu. Wengine uliomba ukaingia kwa chama, hiyo chama imekuwa ya uchungu. Wengine uliomba uweke pesa yako kwa account, hiyo account iko ni ya machungu. Kila wakati unaenda kutoa pesa ni matanga tu unaenda na kulipa bili za hospitali. Hiyo ni ishara tosha akaunti yako, ingawaje mpendwa uko nayo, lakini akaunti ya machungu. Ndipo mchana ule unakuambia tunataka Baba wetu aliye mbinguni akaponye hiyo hali ambayo imetupatia machungu, akaponye hiyo hali ambayo imetukosesha amani, akaponya hao watoto ambao wameleta uchungu ndani ya mioyo yetu. Baba Kibeta aponye, maana Biblia imeniambia ya kwamba wana wa Israeli walipopata maji, ilikuwa na maji ndiyo, lakini ilikuwa na machungu, haingeweza kuwasaidia. Wengine waliomba wapate kazi, hiyo kazi ni ya uchungu kila wakati, hauna haki ndani ya kazi yako. Mahali umeajiriwa hakuna haki, kuna vile unanyanyaswa. Hii yote leo tunakataa, ili Bwana aponye kazi, ili Baba apate kuonekana. Ndipo wakakimbia mbio na wakaenda kwa Musa na wakaambia Musa, ndiyo maji tumeyapata, lakini maji machungu, hatuoni faida ya maji. Musa akaenda kwa Mungu wake, Bwana akapeana matawi na maji ikaponywa. Na Bible inaniambia maji ikawa ni matamu. Anybody under my voice ambako na ndoa ambayo iko na uchungu inahitaji uponyaji mpendwa, maana asema Bwana wa mabwana, wanaomtumainia yeye ni kama mlima wa Zayuni ambao hautingiziki, bali wakaa milele. Ndipo Wafalme wa Pili mlango ni wa pili, Bible inaniambia wakaitenda.
Elisha, na wakasema mji huu imewekwa sawa sawa, lakini maji yake ni machungu, inazaa mapooza. Ndipo Elisha akaenda akaweka ndani chumvi na maji ikaponywa. Na walipokunywa maji ikawa maji ambayo sasa wakikunywa ina madhara. Waliokuwa mara ya kwanza wakianywa hayo maji inawaletea mapooza, inawaletea mateso, inawaletea dhiki, inawaletea shida. Wakalilia Elisha, wakasema mji wetu inaonekana iko sawa. Watu wanapokuangalia wewe wanaona ndoa yako ya kwamba muko sawa, lakini kumbe imeoza, lakini kumbe ni chungu. Wewe mwenyewe unakaa ndani umejaa na machungu ndani ya moyo. Hiyo ndoa inahitaji Jehova ili ya kwamba apate kuiponya. Sijui ni maeneo gani wapendwa, ya kwamba imekupatia uchungu. Mchana tu wa leo wapendwa, tunaenda mbele zake Baba ili akaponya hali hii imetukosesha amani. Wacha kunung'unika leo, unaenda kwake Bwana wa mabwana. Wale wanaofikiria nitawachana na huyu mke, the devil is a liar. Mungu anaweza ponya, anaweza ponya hiyo ndoa. Wale wanaofikiria nitawacha huyu mume, hiyo sio suluhisho mpendwa. Yesu ataponya hiyo ndoa, asema Roho wake Bwana, asema Baba wa mbinguni ya kwamba ataponya, ya kwamba ataponya, ya kwamba ataondoa uchungu, ya kwamba ataondoa machezo, ataondoa shida zote, ataponya ndoa yako, ataponya maisha yako. Pigia Bwana kelele, pigia Bwana kelele, pigia Bwana kelele. Bible inaniambia ya kwamba Musa akaenda akaongea na Mungu wake. Basi hao watu ndio waliomba wakisema ya kwamba Baba tupe maji. Nimekutana na wamama kadhaa wakiniambia pasa, kabla huyu jamani yoe, nilifunga nikaomba, nikataka mwanaume, sikutaka kurandaranda. Kweli nilikuwa kanisani, Mungu akanipa huyu brother. Kwanza tulioana kanisani, lakini leo ninashangaa ndoa imekuwa na machungu. Why don't you go back again to your creator? Yeye uliyemuomba, umwambie Bwana Yesu Kristo, ndoa yangu ni uchungu na ni wewe niliomba unipatie huyu mume, ni wewe niliomba unipatie huyu mke, ponya ndoa yangu. Bible imeniambia Mungu akaambia Musa, enda na ina uweke ndani. Alipoweka ndani, maji yakaponywa. Salimia jirani yako, mwambie utaponywa, mwambie utaponywa, mwambie utaponywa, mwambie utaponywa, mwambie utaponywa. Mwambie kwa sauti, mwambie kwa sauti, kwa lugha ya kweli, mwambie kwa maneno yako utaponywa. Kwa sauti, kwa sauti. Bible inaniambia ya kwamba wakapata maji, lakini maji waliopata, hiyo maji ikawa na machungu. Waliokimbia mbele wakakunywa mara ya kwanza, walitapika hapo, wakasema hapana. Ninakwambia wapendwa, hakuna siku hata moja Jehova ataingilia hali yako kabla haujachoka nayo. Point number 2, Mungu hapendi watu ambao wanafanya uamuzi wao wenyewe. Mungu anataka watu ambao watamwendea. Mwambie Baba, ni wewe unipatie hii. Baba, ni wewe unipatie hii kazi. Baba, ni wewe ulifungua mlango. Baba, ni wewe ulinipa neema ya kuanza biashara. Baba, ni wewe ulinipatia hii ndoa. Baba, ni wewe ulinipa hawa watoto. Baba, ni wewe ulinipatia hii mradi. Baba, ni wewe, Baba, ni wewe ulinipa hili shamba.
Ukajalia neema nikanunua. Baba ni wewe, ponya hili shamba. Ataponya shamba lako, ataponya maisha yako. Mungu hapendi watu ambao wanapenda kufanya uamuzi wao wenyewe, uamuzi ya ujinga. Anapenda watu ambao they can go back to him and say Lord. That is why nakwambia leo, hata katika ministry kuna mambo tunakumbana nayo mazito, lakini kitu moja huwa tunafanya, tunamrudianga yeye aliyetuita. Tunaenda kumwambia Baba, ni wewe tu uliniita ukanituma kwa hii kazi, so ingilia kati sasa nikuone. Baba anasema just go and I am coming. Hallelujah. Wakati mwingi unaweza fanya uamuzi wako mwenyewe na ukapata kwamba umetoka kwa mapenzi ya Mungu, umefanya uamuzi mbaya, ndipo unapata mke wa mtu, maana ni mama ameokoka, lakini mara mingi amefungulia shetani mlango. Unapata ndugu ameenda kibarua asubuhi, mama mchana anabeba vyombo na anaenda. Ni kwa sababu hajaenda back to God na kusema Baba, wewe ndio niliomba na ukanipatia ndoa. Wewe Bwana wa majeshi, maandiko imeniambia wewe ndio unayepeana mke, wewe ndio unapeana mume, wewe ndiye mwandishi wa ndoa. Ponya hii ndoa imekuwa na machungu. Wakati mtu anachukua hatua ya kufanya uamuzi wake mwenyewe kwa haraka, huwa anafanya uamuzi mbaya na inabidi Mungu anatukanwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapana watu kwamba kesho hiyo kazi siendi. Je, ni Mungu amekuambia ama ni uamuzi wako? Ni kwamba hii kazi siendi. Then unaanza kusema kwamba mlango mmoja ikifunga ingine atafungua. Mlango haijafunga yenyewe, wewe ndio umeifunga hiyo mlango. Utangoja ingine ifunguliwe, utaiona ikifunguliwa. Kwa sababu gani? Ulienda bila mashauri ya Mungu Baba. Haleluya. Ulienda bila mashauri ya Mungu Baba. Angalau ungetulia kwanza, uambie Baba, nataka nikuone hapa. Unachukua hatua kufunga na kuomba na kukesha na msa Baba, nifanye namna gani? Wacha Bwana akupatie uamuzi, akwambie fanya hivi. Ukiwa hivyo mpendwa, Baba wa mbinguni atanena. Ndipo wengine mtu anachukua mtoto anapiga mtoto kiasi cha kuua. Maana yake yeye anaona tu mtoto, haoni kama kuna mahali shetani ameingilia kuleta machungu. Bali anachukua hatua asema, let me pray for my son, let me pray for my daughter. Maana hii tabia ya wizi, mtoto kuiba pesa kila wakati, ukiwacha hapa 100 imeenda, ukiwacha 20 imeenda. Mtoto anakuwa kwa nyumbani, anakuwa chonjo na wewe kama paka na panya. Oza hata mwenyewe uko kini siku hizi, kifunguni kwa mfuko kila wakati, imebidi kila mahali uweke milango. Maana yake ni ya kwamba mtoto wako ni mwizi. Mpendwa, wacha kupiga mtoto wako, utamuumiza bure. Enda kwa magoti uambie Bwana, ninaamini ya kwamba hauwezi ukanipatia kichungu, na kama ni kichungu basi uko na uwezo ya kufanya tena kiwe tamu. Basi Baba, ponya mtoto wangu huyu, Jehova atamshughulikia na mambo itakuwa sawa sawa. Wacha kufanya uamuzi wa haraka, wacha kufanya mambo kwa hasira. Hasira ni hasara. Wacha kufanya mambo kwa hasira, wacha kufanya uamuzi wa haraka, wacha kuendeshwa na uchungu wa moyo wako. Ambia Lord God, I am before you, let your will be done in my life. Lord, I am waiting for you to speak. Baba, nena na hii hali. Hiyo ndio kitu Musa alifanya. So wana wale walikimbia mbio wakaenda kwa Musa. Musa akasema hapana, mimi si kuwatoa watu Misri kwa kupenda kwangu, kuna mtu aliniambia niwatoe huko. Let me go back to this man, maana ni yeye amefanya katikati ya desert tumepata maji. Hawezi kutupatia maji ndani ya desert, iwe ni machungu, alafu akose kuyaponya, akarudi pale tena. Na ndiposa kusoma kitabu hicho chapter number 19, Bible inasema kwamba wakakosa maji tena. Musa akaambiwa na Mungu, sasa utagonga, chapter 17, gonga kwa mwamba. Akagonga mwamba. Mara ya kwanza maji ilitoka kwa desert, mara ya pili mwamba inatoa maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu Musa hakuwa mtu wa uamuzi wa haraka, alikuwa anajua hapana, the far I have gone, it is the Lord. Anything I do, let God decide for me. I don't want to make my own decisions because naweza kufanya uamuzi mbaya ikaonekana mbaya. Na ndipo Musa Bwana akazidi kumwinua na wana wa Israeli wakaona mkono wake Bwana, maana walikuwa na mtu ambaye alikuwa amesimama katika pengo na kusema, before we do anything, let me go back to the person who talked to me in a burning bush. Na akaenda pale na akaongea na yeye na Bwana akampatia mwelekeo. Sijui ni wapi leo hii kuna kitu ya kupatia uchungu ndani ya moyo wako, imekufanya umekosa amani, imekufanya umejawa na mawazo, imekufanya umejaa pressure, imekufanya kichwa inakuuma. Pendwa, haya ndio mambo leo tunaenda Kushughulikia. Umeanza biashara, hiyo biashara imekupatia stress, maana pesa unamwaga ndani, haujui ni wapi inaenda. Unafanya kazi 30 days, hauoni mshahara mahali imeenda, unashangaa nini mbaya. Don't just decide kuacha kazi kwa akili yako mwenyewe. Ni wakati kwamba Bwana Mungu aponye hii kazi na Mungu ataonekana. Wengi wamekuja mjini, umekaa mjini na uchungu, maana maisha yako ni mbaya. Umejaribu chochote, nothing is working out for you. Umekaa mjini Nairobi na uchungu. Mwambie tu Bwana, ulisema katika maandiko utanibariki mjini na mashambani. Sasa Baba, nimekuja mjini na na mji wa Nairobi imejaa uchungu kwa maisha yangu. Baba, ninaomba ukaniponye. Mpaka wengine wanakupigia simu kutoka nyumbani, wanakudiscourage, wanakupatia maneno ambayo ni ya uchungu, wanakudemoralize kabisa. Uko na nafasi kwenda mbele zake Baba, useme Baba, niko mji wa Nairobi au mji umejaa na uchungu, naomba Baba ponya, ponya, ponya njia zangu, ondoa uchungu wote. Bwana ataondoa uchungu na mambo itakuwa shwari na utapata utamu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utaona mahali ambapo Bwana atakufikisha, utapata njia ambayo hujawahi tarajia kama siku moja unaweza kutembea. Kuna watu wameolewa, wamekaa kwa ndoa na uchungu. Some of us tunaangalia, tumekaa almost 20 years, nothing is working out in our marriage, we are just there dormant, mpaka tunashangaa what is wrong with us. Wacha kunung'unika, ni wakati you go back. Hallelujah. Maana Bible inasema kitabu cha Mithali 18, apataye mke apata kitu kizuri na anapata kibali mbele zake Bwana. Unaenda unaambia Mungu, Baba, maandiko imeniambia nilipopata mke huyu nilipata kitu kizuri, nikapata kibali mbele zako Bwana, omba jitazama sasa ndio imekuwa na uchungu, hatuna maendeleo, tunaendelea, maisha yetu imesimama, nyumbani hatuna hata nyumba, hata mali sijapeleka, maisha imeendelea mrama, ndoa yangu sioni amani Baba, ndoa yangu sioni furaha Baba, nimerudi kwako, nena na mimi, hii ndo uchungu ukaleta utamu. Baba atasimama na wewe na ataponya maisha yako na atainua njia zako na utaona mambo imekuwa sawa. Simama kwa mguu zako jameni. Watu wanainua mikono yao mbele zake Bwana, watu wanainua mikono mbele zake Bwana na wanafunga macho yao, maana kuna mambo taka tuombe kuhusu mambo ambayo tupate uchungu, mambo ambayo tulifanya tukifikiria kwamba itakuwa sawa. Wengine tulipata watoto tukashangilia, hata wengine huo unakumbuka siku ambayo huyo mtoto ulimzaa, vile watu walishangilia, vile ukaletea zawadi mingi. Leo ukimwangalia mtoto wako ambaye amefika miaka 16 unashangaa nini hii, amekuwa mtoto wa kukusumbua, umekosa amani, amekupatia stress. Wacha kunung'unika, just go back to God. Mwambie Bwana Yesu Kristo, wewe ndiye ulinipatia huyu mtoto Baba, ninaomba Baba, ninaomba ondoa uchungu ndani, ondoa uchungu wote, mtoto wangu akapata kwa mtamu. Baba atasimama, maisha itabadilika, Baba atakuonekania. Wengine ulipata ujauzito, uliomba na ujauzito ambao uko nayo imekufanya umekosa amani. Ni wakati Baba, nilikuomba wewe unibariki na ujauzito, kweli umenibariki, lakini Baba ni uchungu tupu, silali salama, usiku kucha ninaumwa, mchana yote ninaumwa. Baba, hii baraka imetoka kwako, maandiko imeniambia ya kwamba wewe unabariki na baraka zako hazina majuto. Baba, ondoa uchungu, nakwambia leo ya kwamba Jehova anaenda kuonekana kwako. Mikono imeinuliwa mbele zake Bwana, kwa hiyo mbele zake Bwana, funika macho yako, na utakapokuwa tunaimba wimbo na uone kwamba hapa nataka iponywe, you just run quickly on the pulpit kwanza kuwakilisha hao hapo mambo kuna uchungu hapo hapo, utaanza kupeana, Bwana ponya hii, Baba ataponya, Baba ataponya, Baba ataponya, Baba ataponya, Baba ataponya, anaweza mambo yote. Naweza Baba,
Naweza Yesu,
ninajua,
naweza, naweza Yesu,
ninajua,
naweza,
ninajua,
naweza Yesu,
ninajua,
naweza, naweza Yesu,
Baba yangu anaweza Baba,
naweza Yesu,
ninajua
naweza, naweza Yesu, naweza,
Baba, ninajua Baba,
naweza Yesu,
Baba,
naweza,
Wewe ndiye ulifanya wana wa Israeli wakikaa nje ya Misri kwa muda ya miaka 431, lakini Baba ukawatoa kwa mkono wako wa nguvu na ukafanya matendo makubwa, ishara na maajabu zikaonekana, mpaka mwishowe bahari ikakauka, na wakavuka kwa nchi kavu, na wakaenda nchi ya pili, na wakati ambapo Wamisri waliwafuata, that was their end, my God. Na ikajulikana kuna Mungu wa Israeli, ewe Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, Mungu pekee mwenye uweza wote na mamlaka, usiyekuwa na mawa wala kunyanzi, usiyedanganya na usiyesema uongo, usiyechanganyikiwa na usiyeshindwa, usiyelipwa wala kuongwa ili ukomboe. Wewe ndiye Baba waliamini hata baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Pia wakina Musa wakaimba wimbo na wakaanza tena kutoka. Baba tena uliwaelekeza kwa njia ambayo ilikuwa ni ya jangwa. Walipohitaji maji, Baba maji hawakuyapata. Na Biblia Takatifu imeniambia ya kwamba walikulilia wewe na ukafanya ndani ya jangwa, Baba wakapata maji. Walipojaribu kuyanywa maji, wakapata maji ni machungu. Baba waliitema yote, na bado walirudia wewe. There are people under my voice, my Lord, ya kwamba kuna kitu walikuomba na leo kimekuwa na uchungu. Tunakuja mbele zako kwa imani moja, tunaanza Bwana wa majeshi kukupatia vitu ambavyo zimesababisha machungu ndani ya maisha yetu. Tunakupatia mchana tu wa leo maisha yote ya uchungu, tunakupatia mchana wa leo kama vile ambavyo wana wa Israeli kupitia kwa Musa walikupatia maji, walikurushia maji waliopata ndani ya jangwa. Hiyo maji yakawa ni machungu zaidi, lakini Baba wa rehema, hiyo maji hukuyaondoa, ila Baba uliiponya na ikapata kuwa matamu. Baba, vitu tumepata kwako ambazo zingine zimekuwa chungu, wengine ndoa walipata, wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa, na hiyo ndoa wengine wanaona leo ikiwa ni uchungu. Baba, tunapeana mbele zako leo, tunainua wake zetu mbele zako, tunainua waume wetu mbele zako, tunainua ndoa zetu mbele zako, tunainua mpaka watoto mbele yako, tunainua mpaka kazi mbele yako, tunainua mpaka vyama mbele yako, tunainua mpaka upaji mbele yako, tunainua mpaka biashara mbele yako. Hali ambazo Bwana wa majeshi zimekuwa na uchungu, wengine maboma wameolewa ndani, imesababisha uchungu ndani ya mioyo yao. Wengine maboma walioa ndani, imewasababisha uchungu ndani ya mioyo yao. Lakini we are not running away, and neither are we quitting, Jehovah, because winners never quit and quitters never win. And we know that with you all things are possible. If Jehovah you are for us, nobody and nothing can be against us. We are more than a conquerors today. That is why, Jehovah, we stand before you believing and calling upon your name, the only name that is above all names. As Lord, we surrender to you everything that has been a bitter, if anything that has brought a bitterness in our hearts and in our lives. Today, Lord, we surrender unto you, because we know that you have power to do exceedingly abundant above all. And Lord, we surrender our lives unto you. And Lord, we surrender our bodies unto you, because some of us, we are sick, Jehovah. And we are living a bitter life. And Lord, right now, we are now surrendering our lives to you. And we are now surrendering, Lord, our bodies unto you, so that you may heal us and that you may take away every kind of bitterness, Jehovah, and that we may live peaceful life, and that we may live and rejoice and enjoy life and say, surely you are our God. And Lord, we bring our children unto you. And Lord, we offer our bodies.
As a living sacrifice unto you, holy and pleasing to you. This is the spiritual act, so that Jehovah, we may see your will in our lives. Baba, tunaomba leo. Baba, tunaomba leo. Baba, tunaomba leo. Tunakuletea wewe vitu ambavyo ni vichungu, vitu ambavyo Jehova zimesababisha uchungu, shida na mateso, shida na majaribu ambayo Bwana Yesu Kristo imetuzalia machungu. Tumekosa amani. We need your healing power. We need your healing power today, my Lord and my God. I pray, Jehovah, in the name of Jesus, that may you have a way in our midst, my Lord. For I know there are people under my voice who are living and living a bitter life. They don't live and enjoy. They live and they cry. They live and they regret. They think maybe Jehovah, they made the wrong decision. I pray today, my God, that may you come down today and heal even the marriages. I pray the Lord, my God, that may you come down today and really heal even our businesses. I pray, my Lord, my God, that may you come down today and heal even our families. Baba, kuna watu nyumba hii ambao wanaishi na machungu, wengine wanafikiria pengine alifanya uamuzi mbaya kuoa huyo mke aliyonaye, wengine wanafikiria pengine walifanya uamuzi mbaya kuolewa kwa huyo mume, maana imejaa machungu. Lakini mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninaomba teremuka nyumba hii kwa uwezo na nguvu zako, ni kwa ajili ya uponyaji. Unaanza kuponya ndoa, unaanza kuponya maisha, unaanza kuponya miili. Baba, kuna watu ambao wanaishi na uchungu, maana kuna magonjwa ndani ya miili yao, wamekosa amani. My Lord and my God, you are our creator and you are our savior and you are our healer. Vile maandiko imeniambia ndani ya Exodus 15 ya kwamba Jehova, you are the Lord our healer. Anza kuponya watu mahali hapa, anza kuponya watu nyumba hii, anza kuponya maisha ya watu, anza kuponya miili ya watu, anza kuponya njia za watu, anza kuponya biashara za watu, anza kuponya, anza kuponya, anza kuponya, anza kuponya, anza kuponya, anza kuponya katika jina la Bwana wa mabwana. Baba yangu uliye mbinguni, ninaomba Jehova mchana wa leo, shuka nyumba hii Kristo, anza kutembea Jehova kutoka juu ya haya madhabahu, anza kutembea nyumba hii, anza kuza mtu mmoja baada ya mwingine. Baba, ukiwaponya, ukiponya maisha yao, ukiponya maisha yao, ukiponya maisha yao, ukiponya njia zao, ukiponya biashara, ukiponya ndoa, ukiponya watoto, ukiponya miradi, ukiponya, ukiponya, maana unaweza. Enyi mapepo enye kuleta machungu, enyi mapepo ya ukoo enye kuleta machungu, mapepo iliyoamshwa kutoka makaburini, kazi yao ni kuleta machungu, kazi yao ni kuleta mtu kuwaza zaidi, kazi yao ni kufanya mtu ajute. Baba, mchana wa leo, hiyo ndio maroho tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara hiyo maroho yote inayosababisha machungu, maroho ya damu ya ukoo inayosababisha machungu, maroho ya mateso ya kuleta machungu, maroho ya magonjwa ya kuleta machungu, maroho ya ufukara na umasikini ya kuleta machungu, maroho ya uasherati na uongo ya kuleta machungu, maroho ya udanganyifu ya kuleta machungu, maroho ya mateso ya kuleta machungu. Mchana tu wa leo tunateka nyara, Tunateka nyara, tunateka nyara maroho ya ukosefu, maroho ya umasikini, maroho ya ufukara, maroho ya magonjwa, maroho ya mateso ya kusababisha machungu ndani ya maisha yetu. Baba, mchana wa leo tunateka nyara hiyo mapepo ya waliokufa yenye iliamuka Kristo, kazi kuleta machungu mpaka ndani ya ndoa ya mtu. Imefanya wengine wameoana lakini hawana watoto. My Lord and my God, today I pray, my Lord, that may you heal somebody's marriage today in the mighty name of Jesus Christ. Baba, mchana wa leo wewe ndiye Mungu Musa aliita, na wewe ndiyo Baba tunaita. Unaanza kuponya maisha, unaanza kuponya maisha, unaanza kuponya maisha, unaanza kuponya maisha. Jamani, watu wamwite Jehova. Kuna neno Bwana amewachilia. Mahali kumekuwa na uchungu ndani ya maisha yako, anza kupeana mbele zake Bwana, anza kupeana mbele zake Bwana. Wengine wanakimbia mbio, wanapiga kwa madhabahu haya, wanaanza kuwasilisha hizo area za machungu kwa Bwana, naye Bwana anashughulikia, naye Bwana anashughulikia katika jina la Bwana ama Bwana. Maandiko yameniambia ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wamevuka bahari ya Shamu, Musa wakaimba wimbo na kutoka mahali hapo, Bible imeniambia walioanza kukwenda, walienda kwa jangwa, hawakuweza kupata maji, wakaanza kulia na kunung'unika, wakamlilia Musa. Musa akaomba, walipata maji, na ikawa ni machungu. Walimlilia Baba wa mbinguni na akaponya maji. Mchana tu wale wote watakomlilia Bwana, yeyote ambaye imezaa uchungu ndani ya moyo wake, mahali anahuzunikia, imefanya ajaye mawazo, nini mbaya na maisha yangu, nini mbaya ndoa yangu, unaanza kupeana mbele zake Bwana. Baba anaponya. Wengine wanaojiuliza nini mbaya na afya yangu jamini, maana ninasoroteka maisha, afya yangu inaharibika. Hao ndio watu ambao mchana wa leo nimehubiri neno la Bwana ya kwamba wapate kuponywa, ya kwamba uchungu ikaondoke, ya kwamba utamu ikapatikane, vile ambavyo Biblia imeniambia ya kwamba Musa alipomlilia Baba wa mbinguni, Mungu alimpatia kijiti akaweka ndani, na maji ikawa matamu. Kuanzia leo kuna utamu yenye Bwana analeta ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu. Kuna mambo Baba wa mbinguni anaanza kusababisha mambo mapya leo hii ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu, ndani ya ndoa yako na kwa ndani ya ndoa yangu, kwa mwili wako na wangu. Kuna mambo ya ajabu yenye Bwana anaanza kutenda mchana tu wa leo. Wala wanaishi maisha ya uchungu, Bwana anashughulikia. Jamani, watu wamuite Jehova, jamani, watu wamuite Bwana. Ndiposa Musa ambaye amesema, Mungu akawaambia ya kwamba tangu leo magonjwa kwani itakuja, nitawaponya magonjwa, maana ndi mimi ni Mungu ninayewaponya magonjwa. Watu wakaanza kuponywa, watu wakaanza kuponywa, watu wakaanza kuponywa, maisha ikaponywa. Na Bible imeniambia wakafika Elima, wakafika Elima, wakaweka kambi, maji wakawa nayo katika jina la Bwana wa majeshi. Mchana wa leo kanisa la Mungu, sijui vile ambavyo unaona na sijui vile ambavyo unaamini, lakini kwa wale wanaamini, kuna mambo Baba wa mbinguni anaanza kusababisha ndani ya maisha yao. Kuna hali Baba wa mbinguni anaanza kuishughulikia. Nimesema kuna watu wakimbia mbio kwa madhabahu katika jina la Bwana Yesu. Kuna neema inateremka ndani ya nyumba ya mchana wa leo. Kuna nguvu za mbinguni zinashuka nyumba hii, na kwa watu wanaoamini kuna mambo Baba wa mbinguni anaanza kuyatenda ndani ya maisha yako. Wengine walienda college, imekuwa na machungu, kulipa karo ni shida, hao ndio watu wakimbia mbele. Wengine walisoma courses zimekuwa Kuwa na uchungu, CV wamepeana, hakuna mahali wanaitwa kazi, yote ni uchungu wapendwa. Mbona unacheza wewe wakati neema yake Jehova imeshuka nyumba ya mchana wa leo? Ili neno Roho Bwana amenipatia akaliweka ndani ya moyo wangu, ili ya kwamba watu waponywe, ili ya kwamba watu waponywe. Ninawachilia neema ya Bwana, Mungu wa Israeli, juu ya haya madhabahu. Ninakamata kuteka nyara kila kazi ya ibilisi katika jina la Yesu. Watu wanaponywa nyumba hii, neema ya uponyaji. Uchungu leo inapotea, uchungu ndani ya kifua, uchungu ndani ya mgongo wako, uchungu wote watu ndani ya tumbo, katika jina la Yesu. Yeyote ambaye na uchungu leo Bwana anashughulikia. Watu wanapumlilia Baba, Baba anateremka katika jina la Kristo. Hiyo mapepo yote imesababisha machungu, tunaiteka nyara leo, tunaikamata leo hii, tunaikamata yote, chochote ambacho kimesababisha machungu ndani ya maisha yako leo hii tunakiteka nyara, maana hii ni ibada ya watu kuponywa, hii ni ibada ya maisha kuponywa, hii ni ibada ya biashara kuponywa, hii ni ibada ya kazi yako kuponywa. Wale walio kazini na wananyanyaswa, leo Bwana Mungu Israeli amesikia kilio chako na akanipa neno, nami nimelihubiri na nimekuelekeza. Leo inaponywa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jameni, kanisa lake Baba, Yesu uelewe mambo ya kiroho, Yesu uelewe yale Bwana anatenda. Watu wako na biashara, wengine uchungu tupu, wengine wanaishi kwa madeni tupu, yote ni uchungu. Kuna watu unawaepa. In the name of the Lord Jesus Christ, your life needs healing. In the name of Jesus Christ, maisha yako mpendwa inahitaji kuponywa, inahitaji uponyaji, inahitaji uponyaji, inahitaji uponyaji, inahitaji uponyaji, inahitaji uponyaji, inahitaji uponyaji, inahitaji uponyaji. Hiyo maisha yako inahitaji uponyaji. Mwenye kuponya yeye mimi namuita leo, anashuka nyumba hii kutoka juu ya madhabahu na nyumba hii yote. Aliyesema kanisa hili liitwe Liberty and Restoration Church, yeye ndiye anayeteremka, anaanza kulima hizo hali zote katika jina la Yesu Kristo. Neema yake Kristo Yesu inashuka nyumba hii maradufu katika jina la Bwana la mabwana. Nguvu za mbinguni zinashuka nyumba hii, hata wale walio kule nyuma wanahisi nguvu zake Bwana, wanahisi nguvu zake Bwana, wanahisi nguvu zake Bwana, wanahisi nguvu zake Bwana kila mahali nyumba hii. Yote ambaye anaamini leo anahisi nguvu za Bwana. Kila aina ya bitterness inaondoka ndani ya maisha yako katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kila aina ya uchungu ndani ya maisha yako, chungu kwa ajili ya mateso ambayo unapitia, yote Bwana anashughulikia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele. Baba, ninaomba kwa neema na rehema na fadhili zako ambazo ni mpya kila asubuhi, anza kutembea nyumba hii kutokea juu ya madhabahu na kila kona na kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Na kama ni mapepo imesababisha uchungu, tunaiteka nyara kila nguvu za giza zenye kuleta machungu, zenye kutaka uhangaike, tunateka nyara mchana tu wa leo, tunateka nyara, Tunazikamata zote, tunazikamata zote, tunazikamata zote, tunazikamata zote. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye leo amenituma nihubiri habari njema. Roho wa Bwana Mungu Israeli yu juu yangu mchana wa leo, na huyo Roho ndiye anayefanya kazi, na tangu wakati wa sasa simjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawaje Kristo Yesu nilimjua hivyo, yeye aliyeniuluku, yeye aliyeniumba, yeye aliyeniita ili nimhubiri yeye. Nachukua uwezo na mamlaka kwa hilo jina lake, vile maandiko imeniambia, Roho mwenyewe anasina roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo twalia hapa, yani Baba, Baba tuponye, Baba tuponye, Baba tuponye, Baba ponya maisha, Baba tuponye, Baba tuponye, Baba ponya ndoa, Baba ponya mume wa mtu, Baba ponya mke wa mtu, Baba ponya watoto wa mtu, Baba ponya njia za mtu, Baba ponya kazi ya mtu, Baba ponya biashara ya mtu, Baba ponya miradi, Rabi naomba ponya, Jehova naomba ponya, maana Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu, na hivyo twalia hapa, yani Baba tunalia hapa, yani Baba tumekuja kwako, Baba yetu wa mbinguni, tumekuja kwako, wewe uliyetuumba, uliona vyema utuweke kwa tumbo za mama wetu, sio sisi tulichagua hawa mama watuzae, wewe ndio ulichagua huyu aitwe mama yetu na huyu aitwe baba, lakini Jehova hawana uwezo kwetu. Mali imefikia, tumetambua ni wewe unaondoa uchungu na mateso ndani ya maisha yetu, vifungo vyote Bwana ambazo zimetufunga, Baba fungua, maana twalia hapa, yani Baba twalia hapa, yani Baba twalia hapa, yani Baba, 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 tunakuinulia macho yetu, tunakuinulia mioyo yetu, msaada wetu Jehova, Baba ni kwako inapatikana, msaada wetu Rabi, Baba ni kwako tu inapatikana. Maisha yetu twaileta kwako leo, hali zote ngumu twaleta kwako leo. Baba shughulikia, Baba shughulikia, Baba shughulikia. Watu wote waende kwa magoti, watu wote waende kwa magoti, watu wote waende kwa magoti, watu wote waende kwa magoti. Unaanza kulia hapa, yani Baba usiwache maisha yangu iangamie, usiwache maisha yangu iangamie. Unalia hapa, yani Baba usiniwache nikaangamia, usiniwache nikaangamia.